Jogoo la Jiji.
Mkuu, nimekuja nikiwa na kama itawezekana, naomba unisaidie katika swala zima la kutoa nyama. Tumekula nyama nyingi sana na nimefanya kazi kama kijana wako mtiifu. Tumekula nyama kusini, mashariki, magharibi, kote tumekula nyama. Alafu kama unavyojua mimi hapa nishakula mpaka kizazi changu, nimekula familia yangu yote, nimebaki na ndugu yangu mmoja tu. Na mimi ni binadamu, umri huwa urudi nyuma, unaenda mbele. Je, itakuwaje kama na miaka mingi hapa duniani? Yule ndio atakayenisaidia. Nimeishi nikikufurahisha mkuu wangu, tumekuwa tukila nyama na nimefanya kazi kwa utiifu kabisa, afu wasicheki na wote.
Vipi shemeji, mbona umeniita haraka haraka? Kuna nini?
Najua ni wito wa ghafla, lakini utakushtusha, lakini mimi nina shida shemeji yangu inanitatiza.
Matatizo gani? Hebu niambie kwanza.
Sijaona mtu mwingine wa kunitatulia. Yaani kiufupi, kuna wakati namfikiria sana shoga yako. Yaani ingawa yuko mbali, amenipa wakati mgumu sana sana sana. Shemeji, mimi kuna mwanamke ananitaka.
Anakutaka?
Yaani ananitaka afu nashangaa ananitakia nini? Kwa sababu anajaribu kutumia kila aina ya njia. Yaani kila aina ya jambo, kila kishawishi na umbile lake jinsi alivyokuwa nalo. Yaani ukimuona ni mwanamke ambaye anavutia, lakini kiufupi mimi nampenda sana shoga yako.
Kwa hiyo plani yako kubwa ipi mpaka umeniita hapa? Niambie plani yako ipi?
Shemeji, mimi nataka tutengeze mahusiano.
Mahusiano?
Najua inaweza ikakufanya ushtuke kidogo, lakini simaanishi mahusiano ambayo ni special au ni OG, namaanisha mahusiano feki ambayo yatalinda mimi penzi langu. Wewe mwenyewe unajua fika mimi jinsi gani ninavyompenda shoga yako. Sasa unakuta mimi sasa hivi nasumbuliwa na mwanamke. Mimi nataka imradi tumuumize tu roho. Yaani mimi nikiwa na wewe tujifanye tu mahusiano, lakini
Afu nikileta nyama tunachezaga hivi tu hivi tu hivi tu. Mkuu, kama itawezekana, naomba tuje na plan B.
Janeti, mbona ni ngumu sana kijana wangu, lakini kwa kuwa umenifanyia vitu vingi, umefanya kila kitu ambacho nimekuambia tena kwa wakati, swala hilo halina shida. Cha kufanya wewe sasa, nenda kanitafutie huyo mtu uniletee hapa. Tumeelewana Janeti?
Sawa mkuu, nitafanya kwa utiifu, afu sitacheka na kimya nikaota mambo.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa.
Jogoo la Jiji.
Unajua nini shemeji? Mbona kwangu inakuwa kama changamoto? Kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Alafu isitoshe tunaweza kweli tukafanya ikawa kama maigizo. Ila tuangalie na jamii ya watu wanatuangaliaje.
shemeji, naelewa kwamba yeye ni mke wa mtu. Yaani mpaka mimi kufika hapa sio kama sina akili timamu. Unaweza hata ukamshauri nanilio mumeo. Unaweza hata ukamshauri ukamwambia bwana Di ana shida 1 2 3, tunamsaidiaje? Lakini sio kwa ubaya.
Swala la kumwambia mume wangu sio kweli, siwezi kumwambia. Mimi labda nikutoe hofu tu, tutafanya hiyo plan. Lakini mimi nitafanya kwa sababu ya rafiki yangu. Sitaki umchiti rafiki yangu na nahitaji mahusiano yenu yaendelee kama mlivyoahidiana. Kwa hiyo mimi nitafanya hivyo.
Nashukuru sana shemeji yangu. Kama uko tayari kunisaidia basi ni jambo jema. Lakini tusikae sana, tuokoe muda, maana najua una kazi nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikakusindikiza mpaka pale njiani ukafika home.
Sawa, haina shida.
Njoo mtoto mzuri, njoo. Njoo. Sogea mtoto mzuri. Umetoka shule?
Nimetoka tusheni.
Umetoka tusheni? Sogea, usiogope, sogea. Unaonekana una akili wewe.
Tatizo lako wewe kila siku ukija hapa neno lako ni hilo hilo tu moja.
Lazima nije na neno hilo moja kwa sababu roho yangu inaniuma. Jinsi gani yule mwanamke tumeenda kumchukua mbali sana. Leo hii furaha yote sioni kwangu. Yaani taabu yote, uchungu wote naona kama nimemuoa mimi. Ndugu yangu nakwambia yule mwanamke kuwa naye makini.
Kwa hiyo ndugu yangu unachoongea unamaanisha?
Na ninapokuambia mwisho leo hii nimetoka kuwaona. Nikaona si swala, ni swala lilivyokuwa la moto hapa hapa nije kukwambia. Yaani ndugu yangu roho yangu inaniuma kama mke wangu. Afu kila ningekwambia ndugu yangu, kwa nini unashindwa kuelewa? Yule ni mkeo, Anapozurura naye hivi na hivi mtaani mazingira kama yale pale anaenda.
Mkuu, nimefanya kazi yako kama ulivyoniagiza. Nimeleta nyama. Huyu ndio mtu ambaye nimepanga kumtoa kikoo.
Kazi nzuri Janeti, lakini huyu anatutambua fika. Inatakiwa tumbadilishe umbile lake.
Mkuu, tunawezaje kumbadilisha umbile lake?
Kazi hiyo niachie mimi.
Au kamu ndugu yangu, alafu wewe nakwambia oh unakuja na mada hii moja. Roho sio kabisa hiyo. Hiyo sio roho hiyo, badilika. Unapofanya sivyo kabisa ndugu yangu.
Kwa siku zote ambazo mke wangu ananiaga anaenda kwa shangazi yake, mimi siwezi kukubali bro. Mke anauma ndugu yangu. Kwa hiyo siku zote anafanya ushenzi, Mimi ananidanganya. Unajua jinsi gani mimi ninavyoumia? Siwezi kukubali, lazima nifanye kitu. Huyo di lazima atanitambua kama mimi ni nani. Siwezi kukubali bro.
Basi kama unajua mke anauma, utajua jinsi gani ya kufanya.
Mbona imekuwa mbaya? Maana ina ukweli ndani yake. Maana ndoto inaonyesha zaidi kabisa. Hakuna usalama. Ngoja kwanza nikajione mwenyewe ndani.
Jogoo la Jiji.
Chukua.
Sawa mkuu.
Lakini sasa huyo kuku naomba ukamtunze. Muda wa kutoa bado haujafika. Na siku ya kutoa Janeti unatakiwa urudi naye. Na ole wako apotee, tutarudi kule kule.
Kazi ndogo sana hiyo mkuu.
Sawa, unaweza ukaenda tu.
Sawa.
Na kwenye uchawi jamaa, huyu jamani noma, anawanga mchana kope na watu anaona. Jogoo la Jiji.
Sasa kinachokuuliza nini hapa?
Unatoka wapi?
Si nilikuwa naenda kwa shangazi au?
Wewe muongo mpumbavu wewe. Unatoka kwa shangazi yako wewe? Kuona naona mimi chizi? Mimi sina akili timamu, si ndio? Yaani unatoka kwa mabwana zako, unakuja hapo unanidanganya mimi unatoka kwa shangazi. Unatoka kwa shangazi wewe?
Yaani bora nilivyokuja jirani yangu.
Mwenzako namtafuta mtoto wangu.
Mtoto?
Ndiyo. Yaani nimemtafuta kwa sababu aliniambia mama anaenda tuition. Ila nashangaa sio kawaida yake. Mpaka sasa hivi hajarudi. Marafiki zake wote wamerudi. Nimeenda shuleni hayupo. Yaani hata sielewi hapa nafanyaje. Wewe umemwona mtoto wangu?
Hivi unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo unataka nifanye nini? Ujue yani kama mimi nakupenda, nikufanyie nini wewe mwanamke?
Wewe wasikiliza hao wanafiki, unakaa hapo mlango unajizaliza bila mpangilio wowote. Kwa hiyo kulia kwa kwako kunanihusu nini? Hebu nitolee utulo wako. Pisho.
Sijamuona. Umejaribu kumfuatilia hata kule bondeni anapochezaga mpira?
Yaani hiko ndo kinaniumiza kichwa. Kwa sababu mimi najua mwanangu sio mtoto kutembea tembea ovyo. Akitoka tuition nyumbani. Leo nashangaa mpaka sasa hivi hajarudi. Sio, yani sielewi.
Sawa basi jirani, mimi nikimuona nitakupa taarifa.
Basi sawa mimi.
Au nikikutana naye huko nitakwambia.
Basi mimi nitashukuru sana. Yaani ukimwona nipe taarifa mapema, pamoja nimevurugwa.
Sawa.
Basi sawa, acha mimi niende huko nikaendelee kumtafuta maana nahangaika.
Sawa. Mdogo wangu, kama unavyojua hali ya maisha imekuwa ngumu ngumu ngumu. Hapa tujui tunakula nini leo wala kesho. Sawa? Na ukimuona mnunua kuku, mwambie aje anunue kuku, tuna mifugo humu ndani iweze ikakaa, sisi tunashinda na njaa. Sawa?
Lakini dada, sasa hivi wauzaji kuku ni wachache sana, na yaani siwaonione sasa hivi.
Wanunua kuku adimu. Sasa mdogo wangu vipi? Kuna mashughuli, kuna mabirthday.
Mbona unalia vipi?
Mume wangu mtoto kapotea.
Jogoo la Jiji,
Mtoto amepotea?
Ndio.
Yaani amepotea poteaje?
Mtoto kapotea, mimi nimemtafuta muda mrefu, sijamuona.
Hebu nisikilize basi. Mtoto hajapotea mke wangu. Na wala hawezi kupotea. Umeelewa vizuri? Si kijani mwanangu mimi. Anapoteaje mke wangu? Hebu futa machozi. Kijani katika mji huu ni alwatani. Anajulikana na ana marafiki wengi sana. Wewe umemtafutia wapi na wapi?
Watapatikana tu. Najua itakuwa ngumu lakini watapatikana tupate kula.
Haya, ngoja tuone.
Hapa cha kufanya tu niletee maji nibuye bie. Maisha mengine yaendelee. Sawa?
Sawa.
Haya mdogo wangu, sasa hivi basi.
Yaani mimi nina wasiwasi, wenzake wote wamerudi. Nimeenda mpaka shuleni hayupo na hakuna mtu wowote shule, hata mwalimu mwenyewe hayupo. Alafu ananiambia sasa hivi mapema.
Nisikilize mke wangu. Mimi najua kweli una uchungu. Mimi nataka tutoke hapa tukamwona kule anapocheza mpira kule miembeni kabisa mwisho mwisho kule. Ulifika huko?
Kote huko nimefika.
Jioni mimi sasa ndo muda wao wa chandimu. Tuondoke. Sawa mke wangu, acha kulia.
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji, Ojaga jaga, Jogoo la Jiji.
Wote ni ubishi wake. Na kama angenisikiliza mimi, hiki chote kisingetokea katika familia yake. Ila akajifanya jeuri, amejifanya fezuri. Mwache yamkute. Na kwa hiki sitajihusisha kwa chochote. Kama atauona umuhimu wangu, atakuja hapa nyumbani.
Jogoo la Jiji.
Odi.
Wenyewe? Ah, ndo nimefika.
Lakini dada hayupo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Labda nikampigie simu kwanza.
Sawa.
Mfumo wa maisha yako yote yapo katika kiganja changu. Naelewa kila kitu ambacho wewe unakifanya. Unatembea na mke wangu.
Mimi natembea na mke wako?
Kwa hiyo unaniona mimi mpuzi? Kwa hiyo unachokiongea nadanganya, si ndio?
Ami, simaanishi kuwa ni chizi, lakini inawezekanaje mimi nikatembea na mke wako? Ingawa najua fika kabisa yule ni shemeji yangu na namuheshimu kama shemeji yangu. Leo hii unaniambia mimi natembea na mke wako? Mbona unanivunjia heshima Ami?
Kwa hiyo mimi chizi au? Wewe utembei na mke wangu. Kwa hiyo mimi ndo natembea na mke wangu afu nakuja kukwambia wewe.
Nimeingia ndani, simu sijaikuta, ila nimekuta dada kamfunga kuku kwenye kamba. Bila shaka itakuwa ndio hiyo.
Kwani muone?
Jogoo la jiji, jogo la jiji,
Kwa hiyo atakuwa anauza shilingi ngapi?
Nisikilize kwa makini wewe mbwa. Wewe.
Ami,
Vitu ambavyo wewe unavifanya mimi naumia sana. Unaelewa? Nitakuja kufanya kitu hiko ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
niache basi, niache. Niache basi.
Nitakuua mbwa.
Mapenzi yanaumiza, wengi wameshalizwa. Mapenzi si miujiza, chunga takuliza. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine, inauma. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine, inauma. O usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi, mengi utajifunza, fuatilia.
Mpaka sasa hivi ndio nakuja kubaini kwamba mwanangu amepotea. Lakini sasa mke wangu, naomba uniambie, ni mazoea yake eh? Kwa sababu mara nyingi wewe ndio unakaa na mtoto hapa nyumbani na michezo yake ndio unaijua vizuri. Mimi naweza nikasafiri nikakaa mwezi, miezi miwili. Hebu niambie kwanza, inakuwa kuwaje hii?
Sio kawaida yake.
Sasa kama sio kawaida, inakuwaje kwa mwanangu? Unajua ni jambo geni sana. Yaani mimi napata akili yangu hivi vitu havipo kabisa katika huu mji. Lakini mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake mara nyingi sana mnapokea vishawishi kwa haraka zaidi. Sijui umenielewa vizuri, hususan katika makundi madogo madogo ya kichawi. Nikaja nikakaa, nikabaini huenda mke wangu unahusika katika upoteaji wa mtoto wetu. Na upoteaji wake sio mwingine, labda umejiunga katika kundi la kichawi. Hii mke wangu, nakuahidi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, nitakuja kukufanyia kitu kibaya katika maisha yako ambacho hujawahi kufanyiwa hata siku moja.
Unasemaje wewe?
Nadhani umenisikia vizuri.
Yaani mimi nasubutu kabisa kuingia kwenye uchawi nije kumtoa mtoto wangu. Hivyo upo timamu unachokiongea? Yaani mimi uchungu ambao ninaupata, nimeshindwa kula, nimeshindwa kulala kwa ajili ya mtoto wangu. Leo unasema mimi ni mzuri mtoto wangu. Sasa nisikilize tena, akili zako zifanye kazi baba. Nikigundua wewe ndio umeshiriki kufanya jambo kama hilo, sikufichi na kuua na kujua wewe ulivyokuwa na tamaa.
Shunu! Shunu! Njoo haraka, haraka sana njoo. Njoo upesi. Kuku nilomweka kule pembeni ya banda nimemfunga na kamba nyekundu yuko wapi?
Nimemuuza.
Unasema nini wewe? Umeuza kuku? Hey! Yule kuku ana thamani kuliko maisha yako chizi wewe. Umemuuza, nilikutuma? Nilikuagiza? Eh? Sina kuuliza wewe. Sogea hapa, unaongea na mimi ukiwa mbali kama nani? Kwa nini umemuuza yule kuku? Hivi unajua kuku ana thamani gani? Eh? Sina kuuliza wewe. Mungu wangu. Yaani umeniharibia kila kitu. Unataka nionekane failure eh? Kwa nini uuze kuku?
Jogoo la Jiji,
Shunu, nitakufinyanga wewe. Kichwa kama mende, masikio kama kunguni.
Upo tayari kumtoa mtoto wako ili upate utajiri, umiliki pesa, ili umalize hiki kibanda chako. Sasa nipo tayari kukuua hata kwa sumu.
Unasemaje? Wewe ujasiri unaupata wapi kuongea hivyo? Hivi hata unachokizungumza wewe unakitambua? Mke wangu, mbona unakaa unanikosea? Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Unavuka mipaka sasa kwenye kusema. Tena kwa hili siwezi. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo nimekuozesha punch bag, si ndio hivyo?
Umeniwezesha mke, shemeji. Umeniwezesha mke. Lakini sasa shemeji, sisi hapa tunavyozungumza mimi nimevurugwa au tumevurugwa sana. Na tunaelewana, tunaeleweshana jambo lakini hatuelewani. Na hii yote tunavyozungumza hivi, mpwao kijani amepotea tokea jana.
Kijana amepotea. Yaani ankali wangu mimi kapotea.
Ndio amepotea.
Amepoteaje poteaje yani amepoteaje poteaje yani kama kala kuku yule hapo.
Hapana. Yaani hivi ninavyozungumza na wewe manake hata mimi namuuliza mke wangu, mtoto amepoteaje poteaje, bado sipati majibu ya maana. Na ndio tunabaki kulumbana tu hapa. Lakini kiufupi kwamba mpwao amepotea.
Unauza kuku, unajua nasema ni gani? Yule ni zaidi ya maisha yako mbwa wewe. Unajua nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Sasa sikiliza, natema mate chini kabla hajakauka. Nataka kuku ashafika hapa nyumbani, sawa? Unauza kuchi? We chizi wewe. Unajua we? Sasa hivi
Dada, hela yako
umemuuza shilingi ngapi?
25.
25,000 Shunu kweli? Ah jamani, yule ni kuchi Shunu. Yaani ana thamani kuliko hata 25,000 na wewe mwenyewe jamani. Haya, kanitafutie huyo kuku mlete hapa. Sijui umenielewa? Sasa hivi. Sasa hivi.
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji,
Ojogo jogo
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji,
etio anamwita.
Jogoo la Jiji.
Na tumehangaika kote kumtafuta. Ilikuwa kama siara, tunarudi mtoto amepotea amepotea, tunaenda kumtafuta, lakini tumefeli mpaka tumelala usiku. Tunaingia asubuhi, ni serious kabisa mtoto amepotea shemeji yangu.
Oe sister. Eti mkali wangu mimi kapotea.
Ndiyo kaka, kijana kapotea.
Okay. Nitapata wapi vitu vyangu?
Yaani unamaanisha sigara kikubwa?
Wapi naweza kuzipata hivyo vitu?
Uko chini madukani.
Sister kanipatie kufuli. Nipe hoja ya kunywa.
Mbona mfunguo?
Sifungue mpaka nirudi.
Wewe kaka yako kaondoka na funguo. Kwa hiyo kaa tumsubiri.
Vipi shemeji, mbona umenipigia simu angai angai, kwani kuna nini?
Yaani shemeji, yaani kikubwa nimechukua hapa. Naomba lile swala life kabisa. Yaani ile mipango tulioipanga ife.
Kwa nini tulisitisha?
Yaani Yaani mimi mume wa kunikwida mimi? Eh? Hii si hatua kutaka mimi kuniua. Alafu isitoshe, nahisi umemwambia. Kwa sababu uliniahidi kwamba hautomwambia. Lakini nashangaa leo hii mumeo anakuja, amejuaje? Amejuaje kwamba mimi na yeye tuna mahusiano eh? Amejuaje?
Sikiliza nikwambie, na ndio maana nilikwambia tangu pale tunayofanya mambo yetu, kumbuka kuna jamii ya watu wanatuangalia. Si unanielewa?
Sawa, naelewa. Lakini hata kama jamii inatuangalia, lakini pale tulipokuwepo ni sehemu ambayo sidhani kama kuna mtu ametuona. Nilijaribu kuangaza kushoto kulia, lakini sijaona mtu yoyote. Je, wewe unafikiria ni nani amemwambia kama sio wewe?
Mpelembe! Mpelembe! Mpelembe!
Nani?
Ni mimi mkuu.
Sasa mbona mikelele mingi kwenye nyumba ya watu? Kulikoni kupiga mikelele? Je, kama nimelala na baba yako ndani?
Samahani mkuu, ila kuna jambo ambalo limetokea.
Una shida gani?
Kile kitoweo tulichokupanga kukila kimepotea mkuu.
Unasemaje? Janet, yani kirahisi rahisi tu unaniambia kitoweo kimepotea. Kimepotea poteaje?
Samahani mkuu, kwa kuwa nilikiweka vizuri tu na mdogo wangu ndo aliokiuza.
Wewe hauko sawa.
Shuni. Shuni. Washuni. Njoo. Mbona kama hivyo?
Maka nimevurugwa kiasi kwamba mpaka sielewi. Ipo huko nyumbani nimefukuzwa. Ndio na baba.
Kisa nini tena?
Shoga alimuuza kuku wake. Hivyo mkali kama pilipili kiswaswa. Hivyo kaniambia nisikanyage mpaka nirudi na kuku wake. Yaani sielewi nafanyaje hapa nilipo.
Ndo hadi akufukuze?
Ndio dogo, kaambia nisikanyage na asinione.
Umemuuzia na?
Hapo sasa na bora ningejua huyo mtu. Simjui hata huyo mtu hata anapokaa.
Ni nani tena? Mbona mlango kabisa mimi nimefunga? Na muda.
Basi kikubwa nilichokuitia, naomba lile swala letu life. Tena nakuomba shemeji, life. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Kuhusu mume wangu niachie mimi. Mimi mwenyewe namuweza vizuri tu. Au yule mwanamke ambaye unasema anakutaka umeshamkubalia, si ndio?
Mimi namkubaliaje mwanamke ambaye simpendi? Eh? Namkubaliaje mwanamke ambaye simpendi? Nishasema nampenda rafiki yako, lakini sitaki kufanya mgogoro ambao hutokee wewe na rafiki yangu. Mimi sitaki. Mimi naonekana mbaya sasa hivi.
Na nikwambie kitu, chagua mambo haya mawili. Nisitishe hili jambo na rafiki yangu unamkosa. Na nikitoka hapa naenda kumpigia simu na mwambie ameshapata mwanamke mwingine.
Sasa Shem, sikia nikwambie. Mimi naomba huko kutaka kumpigia rafiki yako mimi sitaki tufikie huko, sawa? Ila kwa sababu hii sehemu ni ya wazi, muda wote saa yoyote mumeo anaweza akafika. Basi fanya hivi, mimi nitakutumia hata message, lakini naomba usije kumwambia rafiki yako. Nakuomba Shem, nakuomba.
Ndio hivyo, mimi naondoka, lakini yake akilini.
Yaani mimi sijamkabidhi mdogo wako. Kumbuka maagano yangu mimi na wewe. Wakati nakupatia kile kitu nimekuambia kakitunze vizuri. Haya, huyo mdogo wako amekipata pataje?
Lakini mkuu, nilikiweka sehemu salama kabisa na sikutegemea kama angeweza kuuza kama kuku, wakiikiwa ajui kama yule ni binadamu.
Janeti, umeamsha mashetani yangu ya Kisukuma. Nyano kweli. Sasa nataka kitu kimoja unisikilize kwa umakini. Nenda kanitafutie kitu changu. La sivyo Janeti, nitamuua mdogo wako kwa mikono yangu mwenyewe.
Mkuu, usifanye hivyo.
Toka, toka kanitafutie, usiniambie mimi.
Kumbuka.
Jogoo la Jiji.
Jogoo la jiji, oh jogoo jogoo,
Tu nimempatia kitu kitoweo. Kirahisi rahisi ananiambia kimepotea. Kwa sababu gani? Janeti. Yaani katika siku alizoniuzi ni leo. Hai.
Yule.
Ndio udugu.
Ina maana mlikuwa mjashirikishana au?
Hapo ndio nilipokosea udugu.
Sasa hapo sasa shoga yangu hapo kuna tatizo gani hapo? Mbona hamna hata tatizo? Tunachukua tunamnunulia mwingine tunampa kuku wake.
Shoga hela.
Sasa hela nayo hilo jambo la naniliu la kuliwazia yeye. Mimi hela nayo. Nanunua nampa. Mambo yanaisha.
Wasema kweli?
Ndio.
Basi itakuwa vizuri utanisaidia shoga yangu, maana nilikuwa sielewi hapa udugu. Yaani itakuwa vizuri ukinisaidia nitashukuru. Bora unisaidie.
Ila dada yako kazidi kukufukuza kisa kuku tu. Makubwa. Ndio kwa nasielewa.
Wewe acha tu shoga yangu. Haya sana nashukuru udugu, ngoja rudi nyumbani.
Basi shoga yangu mambo yameisha, mimi ngoja niende zangu sokoni, nikitoka hapo tutakuja nyumbani tutajua nifanyaje, tunaenda kununua kuku watu. Mambo yaishe.
Haya sawa udugu, mimi sio nyumbani.
Jogoo la jiji, jogoo la jiji, oh jogoo jogoo, jogoo la jiji. Jogoo la jiji.
Ami, wewe Ami. Hebu njoo. Hebu shuka hapo. Wewe sasa unajifanya bondia eh? Ukikutana na watu kwa barabarani unafanya za kuwapiga eh?
Mbona shindwa kukuelewa?
Sasa kama bondia pigana na mimi. Wewe si bondia? Eh?
Sasa mimi nimempiga nani?
Umempiga nani hujui wewe si bondia? Pigana na mimi sasa. Sasa sikiza nikwambie. Unakataa kuchunguza, unafanya kazi za kukurupuka tu. Si ndio? Sinaongea na wewe unielewi au?
Sasa mimi nimempiga nani?
Hujui? Unielewi? Tena sikiza nikwambie. Usije ukanitafutia kesi nikaja kukua bure. Kaa uchunguze. Sio na kurupuka kurupuka tu.
Mapenzi yanaumiza, wengi wameshalizwa. Mapenzi si miujiza, chunga takuliza. Moyo unapenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine, inauma. Moyo unapenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine, inauma.
Najua tumepotea.
Jogoo la jiji.
Lakini masaa kudokonyana dokonyana hiyo sio kupigana pigana, hiyo ileti maana. Yaani hiyo sio michongo kabisa yani. Inatupaswa tuanze kumtafuta. Tunatafutaje? Tunapeana majukumu kati yangu mimi na nyinyi. Sisi tumeelewana? Yaani hivyo vijiji vya mbali vyote hivyo hivyo niacheni mwenyewe. Yaani hivyo mimi navimudu na viweza, yani huko mimi ndo nitaanza kumsakanyia huko. Lakini nyinyi wawili humu ndani ndo muhangaike nyinyi. Sisi tumeelewana?
Mimi nimekuelewa vizuri mama. Lakini niseme kwamba kwanza nashukuru sana. Lakini pia niseme kama nilivyosema mwanzo, ujio wako ni fursa kwa upande wetu. Nachokuomba tu shemeji, jitahidi basi tumpate mwanetu.
Mbona mbio mbio kiasi? Una shida gani?
Yaani kitu ambacho nilichokutana nacho kwa nyumbani ni kitu cha kutisha. Nimefunga mlango wangu vizuri tu. Ushanielewa, na funguo nimetia mfukoni. Lakini narudi katika mihangaiko yangu, nataka nifungue mlango tu. Nakuta mtu anagonga kwa ndani. Madam mimi mlango tayari nilishafunga. Nakutana na mtu wa ajabu.
Na mtu wa ajabu?
Ndio.
Huyo mtu yupo vipi?
Yaani nimekutana na mtoto. Yaani mtoto mweusi kavaa chini kama wewe ulivyovaa chini. Ushanielewa sijui.
Jogoo la jiji.
Hivi unadhani mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi, ila nilikuwa nakuheshimu tu. Wewe mtoto wa kike huwezi kupigana na mimi.
Mpuuzi wewe. Sasa ukirudia tena michezo kunipiga piga nitakuonyesha. Kundo kanipiga. Kwa sasa hivi unadiriki kunipiga. Ama kweli maiti na nguvu. Wewe unaweza kupigana na mimi kweli wewe? Nilikuamulia kabisa nipigane na wewe, unaweza kunipiga wewe? Ila poa, utafika tu mwisho wako.
Kwa sababu sisi kama wazazi tunapitia wakati mgumu. Tuna maumivu. Tunaumia kwa kumpoteza mtoto wetu. Unajua katika maisha yetu sisi, faraja yetu kubwa ni mtoto. Na yupo mmoja tu kama dawa. Alivyopotea tuna maumivu makubwa. Na ndio maana mpaka unakuta katika hali ambayo umekuja mwanzo na ukaikuta. Tunaomba sana utusaidie.
Kaka, mimi nahitaji msaada wako.
Yaani sister usijali. Yaani mimi ndo nimefika hapa. Yaani mimi ndo nimetua mazima. Si tumesomana? Yaani michongo yote niacheni mimi yani. Si tumeelewana? Ududu.
Ududu.
Sema udude, ududu.
Udude.
Imeisha hiyo. Wewe.
Jogoo la Jiji.
Hapa nilipo sielewi kwa. Yaani anahitaji nini kutoka kwangu? Yaani ndio ndani mwangu mimi, mlango nimefunga lakini nimemkuta ndani.
Wewe umekutana na mtoto ndani mwako.
Naomba unisaidie.
Ah, sasa subiri. Ile ishakuwa tatizo. Subiri nichukue vifaa vyangu ili nijue jinsi gani ya kufanya.
Mbona umekuja mwili wako kuku wangu kwa?
Jogoo la Jiji.
Sinakuuliza wewe. Kuku wangu yupo wapi?
Naomba nisikilize.
Nakusikiliza nini? Ungetaka kusikilizana na mimi ungekuja wewe na kuku wangu. Ila nakushangaa umekuja wewe na kiwiliwili chako na kitambaa chako cheusi kabi mkola. Una shida ni nini?
Mimi nimeona bora nirudi nichukue hela nyingine nikanunue kuku mwingine ili nifidie pale.
Hey! Wewe unahisi katika kuku wote hapa wanasema ni wa yule kuku? Tambua yule ni kuchi. Unajua nimemtoa wapi mimi? Eh? Na kuku wangapi humu ndani? Na kuku wengi. Namaanisha namtaka kuku wangu. Shun, wewe sio muelewa kumbe? Eh? Kwa hiyo mdogo wangu sasa hivi una wanaume uko nje, una uwezo wa kutafuta hela na kununulia kuku mwingine.
Hapana.
Umeanza umalaya? Ushaanza kuwa na vinaume vinakupa hela, unanipa jeuri kabisa kwamba naweza nikaenda kununua. Yaani unasema kabisa naweza nikaenda kununua kuku mwingine nikakuletea, si ndio? Unaanza kunizoea?
Di! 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 Toka nje mpumbavu wewe. Wewe usijifanya bingwa kuchukua haki za watu. Kwa hiyo unajifungia ndani unanikimbia? Toka nje nikuonyeshe kama mimi ni nani mpuzi wewe. Wewe usijifanya mwamba. Unajifungia nini sasa? Toka nje. Di! Yaani nakwambiaje? Yaani ukitoka nje ama zako ama zangu lazima nikuonyeshe mpumbavu wewe. Toka tuonyeshane kama wewe kweli kidume.
Mjomba, mimi wacha kwanza nikusifu kwa sababu ni hodari katika kupambana, kuipambania riziki. Kiukweli mjomba unapambana sana, na ndio maana nakugea sifa hii. Lakini mjomba, kuna jambo moja ambalo wewe umesahau. Unasahau kama hii dunia kuna watu wabaya, na mama yako alinikabidhi mimi wewe nikuangalie, nikulinde kwenye heri, kwenye shari. Nadhani unaelewa mjomba.
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo lengo langu nataka nikulinde kuanzia wewe na familia yako, asije akatokea mtu wowote akaja akakusumbua. Kwanza inabidi ujivunie kuwa na mjomba kama mimi, kwa sababu mjomba wako sisumbuliwi na chochote kilichokuwa ardhini au angani, iwe baharini, iwe mchikavu.
Uwe upepo hata iwe radi, kwangu mimi inadunda.
Niangalie, msogee hapa. Unahisi una uwezo wa kununua kuku mwingine? Eh? Hamna mkuku yoyote anaweza kumfidia yule kuku. Umesikia? Shunu, nitakufanya ulie kichina wewe. Si unanielewa? Utalia kichina wewe. Na uwezo huo ninao. Alafu usisahau wasicheki na wowote mimi. Sawa? Unataka nionekanaje mimi? Usinifanye nikaongea vitu ambavyo havipo mimi wewe. Toka kalete kuku wangu mimi. Haraka! Sasa hivi nitakufanya ucheke kichina mimi wewe.
Jogoo, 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 jogoo la jiji,
Yaani hata uende ufanye janja janja yoyote unibadilishie kuku. Yule kuku namjua na ana alama yake nayojua mimi peke yangu. Hakuna mtu yote anayejua alama yule kuku. Pumbavu.
Uze. Nitakuja nikuue wewe mbwa wewe. Wewe hutaki kutoka, si ndio? Nifanye maamuzi yangu. Nakuja kuvunja huo mlango. Hii. Sana kwambiaje? Kama ubaya ubaya. Lazima nikuonyeshe. Sasa nakwenda nyumbani, dakika 2 hazifiki. Narudi hapa hapa na vilago vyangu. Tunalala hapo hapo. Mpuzi wewe.
Vipi tena shoga yangu? Mbona kama hivi?
Shoga yangu acha tu. Hivyo ule mpango wote tuliopanga pale ule, nikamfuata dada yangu nikamwambia tafute kuku mwingine. Dada hataki.
Kataa?
Ndiyo shoga yangu.
He? Kivipi tena? Mbona mpango wote ulikuwa tu upo vizuri?
Na mbaya zaidi anasema kuku wake amweka alama.
Alama? Sasa jamani, kuku anawekwa alama? Basi dadako atakuwa ni mchawi, sio bure.
Mchawi?
We kuku mweke alama, hilo swali linaingia akilini. Mi bado hujaniambia.
Lakini sijui.
Sasa kwa shoga yangu hapo na ushauri gani mpaka dakika hii?
Hivyo hapa shoga yangu nilikuwa nawaza hapa huu mji kusema niondoke.
Sasa hapo shoga yangu nataka kwenda wapi?
jogoo la jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, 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 jogoo la jiji.
Na ndio maana nataka uwe kama mimi, usipate tabu yoyote. Hata nyenyele akikuona njiani akupitie mbali.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa kwa umakini sana. Nini ambacho unachokimaanisha. Lakini mjomba, mimi nakumbuka kitu kimoja. Wewe unaitwa Panda. Yaani njia ya panda. Sio kwamba kupanda mmea, hapana. Yaani wewe ni njia ya panda. Sasa kukufuata wewe au kufuata upande mwingine. Kwa mimi nilichokiona nifuate upande mwingine na nisikufuate wewe. Na upande huu mwingine ambapo ndio yupo Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndio aliumba dunia na vyote vilivyopo. Akaumba usiku na mchana. Kisha yeye ndo akajua wewe utaishi kwa misingi ipi na lini utakufa na lini utazaliwa. Sijui umenielewa vizuri mjomba. Yeye katika maisha yangu mimi na familia yangu ndio kinga pekee. Sijui umenielewa vizuri. Na kama mjomba wangu umeniita kwa niaba ya jambo hili, mimi nashukuru. Asante mjomba wangu.
Hapa
Ndio penyewe kwetu hapa. Sasa inakuwaje tunakuja kutokea hapa?
hata siamini, sijai kuona mimi.
Sisi tulipitia kule. Inakuwaje tunakuja kutokea hapa hapa?
Sio bure.
Jamani, mbona mauzauza?
Tunafanyaje?
Tunafanyaje nini? Njia zipo nyingi, tunapitia hata kule.
Sawa bora.
Tuondoke. Shoga yangu wewe ngoja kwanza. Mimi mwenzako hapa mpaka sasa hivi hata sielewi. Yaani na hakika kabisa hoja yangu ni maeneo haya haya, lakini mpaka sasa hivi hata moja sina.
Kwani hujawahi kuja?
Unaongea nini masuala ya kuja? Yaani mimi huku nimekuja mara nyingi tu, tena mara nyingi sana. Lakini yaani hapa hata sielewi. Nakumbuka kumbukumbu yangu ni maeneo haya.
Kwani unafanyaje?
Labda tuende tukaulize.
Basi sawa.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Niwasaidie nini? Sina wauliza kitu gani niwasaidie?
Samahani, si hapa tulikuwa tuna shida moja. Bibi yetu anaitwa Mpelembe.
Mpelembe. Ode.
Karibu. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Panda.
Panda.
Na natokea kijiji jirani hapa.
Karibu nisaidie.
Nimepotelewa na mjukuu wangu. Anaitwa Kijani. Sijui unamfahamu?
Namfahamu.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako. Na imani kupitia wewe naweza nikampata mjukuu wangu.
Mzee, umevuka huko kote nyumba ngapi mpaka umekuja moja kwa moja kwenye nyumba yangu na unamtaka kijana wako? Unamaanisha mimi ndo nimemficha kijana wako?
Najua wewe una nguvu sana. Na nguvu zako zinaweza zikamregesha mjukuu wangu. Na ndio maana nikavuka nyumba zote na nikaja kwako.
Inamaanisha nini kusema nina nguvu sana na wakati unajua kabisa mimi ni binadamu wa kawaida tu kama binadamu wengine?
Jogoo la Jiji.
Sasa Mpelembe si ndo mimi, mnataka nini?
Shoga yako ndo bibi yako?
Hapana, sio yeye. Sio yeye.
Wewe si ndo Shunu wewe? Sasa nimeshajua njama zenu. Yaani baada ya kupotea jogoo la dada yako nataka kutoroka, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini. Tena utege au masikio yako kaa popo. Ninataka urudi kwa dada yako mpaka yule jogoo atakapopatikana ndo taamua kuondoka au kubaki. Sijui tumeelewana? Haya, tokeni. Towekeni.
Ndo huyo mganga zombi, ndo huyo huyo nilomkuta ndani.
Ndio huyo ndo alikuwa anagonga mlango ndani mganga Zombi.
Sasa basi inabidi upunguze pressure.
Napunguza pressure vipi mganga Zombi? Wakati nimetoka hapa mlango nimefunga. Narudi namkuta ndani mganga Zombi. Hivi kweli napunguza hofu?
Na maana mimi uniamini?
Kwa nini?
Sasa hivi ndani kwako kuko safi kabisa. Inabidi uishi kama zamani ulivyokuwa unaishi.
Sawa mganga Zombi. Hamna shida.
Na zikipita siku 3 inabidi uje nyumbani.
Sawa.
Sasa shoga yangu hapa cha kufanya? Mimi mwenzako hapa nilipo nishavurugwa. Wewe ninachokuomba, wewe rudi tu kwanza kwenu.
Kwetu?
Ndio.
Kwetu sisi?
Eh. Rudi tu nyumbani kwenu, mtu kwao, aweza kufanya chochote, yule ni ndugu yako. Kumbuka damu nzito kuliko maji. Na kuomba tu rudi nyumbani kwenu, utanitafutia mimi matatizo mwenzako. Yaani mabala leo nikuta kule, aje kunikuta hata mwaka mmoja. Naomba tu nenda kwenu, kaongea na dadako, aweza kufanya chochote.
Jogoo la Jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, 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 jogoo la jiji.
Haya, kweli.
Yaani wewe upo juu zaidi ya wenzio. Na ndio maana hata katika msaada yule aliyekupo juu anamsaidia aliyekupo chini. Na ndio maana nikavuka kote nikaja kwako. Na imani kupitia wewe nitampata mjukuu wangu. Na kama utampata mjukuu wangu, njoo kijiji cha jirani hapo. Ukija ukiulizia Panda, basi utafika paka nyumbani. Na ukimpata utamleta nyumbani.
Jogoo la jiji.
Mzee huyu kwa nini kaja kwangu? Na amemaanisha nini? Majibu ya maswali yangu atakuwa nayo Mpelembe.
Kwa hiyo nilichokukataza bado unaendelea kukifanya, si ndio eh?
Mke wangu, mimi nimefanya lipi?
Kibiti hii yote iko hapa. Hamna unachokifanya mimi nikakosa kukijua. Kama wewe sio muelewa, mimi siwezi kuishi na mtu ambaye sio muelewa. Hivyo basi nataka talaka yangu.
Mke wangu, unafikia kwenye talaka tena? Kwa kipi ambacho mimi kikubwa nimekufanyia hadi unadai talaka? Nimefanya lipi mimi?
Nisikilize wewe. Kama ulitaka tuzungumze ungenisikiza mimi nilichokwambia. Kwa nini umetoka hapa kwenda kumfuata mtoto wako ambaye hana hatia?
Lakini mke wangu, tambua wewe ni mke wangu halali. Afu vitu ambavyo vinaendelea mimi naumia ndani ya nafsi yangu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda? Mimi nafanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yangu tu kwako.
Sasa hivi sina muda wa kupoteza. Nataka talaka yangu, na kama hutaki kutoa talaka yangu itanifuata nyumbani.
Mke wangu.
Niache.
Usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi, mambo mengi utajifunza, fuatilia.
Najua kweli nimekukosea, ila naomba unisamehe. Mimi nafanya hivyo kwa ajili ya upendo tu kwako.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Panda.
Mungu wangu. Niyo nakumuka badina. Panda.
Ndiyo mkuu.
Jogoo la jiji, jogoo la jiji, oh jogoo, jogoo, jogoo la jiji, jogoo la jiji, etio anamwita jiji.
Janeti, cha kufanya kitu kimoja tu hapa. Nenda kakitafute kile kitoweo lete hapa. Tukirudishe katika umbile lake tumrudishie mwenyewe.
Kwani anaonekana ni mtu hatari sana.
Janeti, maswali yako Hayana majibu kwa sasa. Ninachokihitaji kwako ni kwenda kumtafuta yule, lete hapa tumrudishe katika umbile lake arudi kwao.
Hivi yule mtoto ni nani? Na ndani mwangu amefikaje fikaje? Au unataka kuniambia yule jogoo ndo amegeuka kuwa binadamu? Hapana, sitaki kuamini hilo. Alafu mganga ameniambia niingie ndani mwangu kuna usalama. Hapana,
Oa beach boy.
siwezi kuingia mule ndani mpaka nijihakikishie.
Oa mwamba. Oa kaka. Mshikaji anakimbia nini? Mimi lengo langu lilikuwa sio baya nini katika itikadi zangu, nataka nimuulizie vipi kamaona mtoto kule mgeni mgeni labda. Ah, washikaji wengine wakishavuta bangi sio wanakuaje.
Kwa nini unajisaulisha? Kwa nini unaangalia mbele tunasahau ya nyuma? Hebu kumbuka mimi na wewe tulipotoka. Jinsi gani tulivyopambana hadi hapa leo tulipofikia. Kwa nini unataka kuniacha kwa ajili ya mambo ya kijinga?
Sasa sikiliza nikwambie, mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye sio nielewa.
Sawa unachokisema, lakini mimi naumia na maumivu. Unatambua kabisa wewe ni mke wangu, mimi ni mumeo, kwa nini nisiumie? Ni wivu tu unaonisumbua mke wangu, lakini najua jinsi gani nipo kukosea.
Sasa kama ungekuwa unanipenda ungenisikiliza. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Na nikwambie kitu kimoja, mimi sio kwamba yule mtu natembea naye, hapana. Yote nafanya kwa sababu ya rafiki yangu tu. Sasa nataka unisikilize. Si unataka msamaha wangu eh? Nakupa nafasi ya mwisho. Ukirudia utatoa talaka yangu huku unacheka.
Na kuahidi mke wangu, haitojirudia. Nitafanya vile unavyotaka.
Lakini mkuu, inawezekana vipi?
Janeti, sio mtu tu hatari. Lile ni jini lenye mguu mmoja.
Mpelembwe. Mpelembwe.
Sijawahi kufeli kwenye kazi zangu. Na inawezekanaje kitoweo nililopanga kukitoa katika kikoa kiweze kuchukuliwa tena na mtu mwingine?
Hatuna muda wa kupoteza Janeti. Nenda kakilete tukibadilishe katika umbile lake la kawaida kirudi kwao.
Sawa mkuu.
Jogoo la Jiji.
Panda. Panda kaja kuharibu mambo yangu, plani zangu kaziharibu kabisa. Hivi huyu panda. Mungu wangu.
Jogoo, jogoo, jogoo. Jogoo la Jiji. Jogoo la Jiji.
Perembe. Perembe. Panda. Ndio. Nadhani unanifahamu vizuri na sitaki yarudi ya nyuma. Zile prokushani za hapa na pale. Nadhani tulisumbuana sana na tukaamua kila mtu afanye cha kwake. Ila sasa naona unavuka mipaka. Umeanza tabia zako zile za kuwaficha ficha watoto wa watu. Na kibaya zaidi umemchukua mjukuu wangu. Namhitaji mjukuu wangu Mpelembe kabla sija kufanya kitu kibaya.
Kijani. Hiki si Kiingereza hiki mwanangu. Yaani mimi mama yako mambo ya Kiingereza tofauti, mimi Kiswahili. Yaani nipo shule mwenzako ikifika tu zamu mwalimu wa Kiingereza nakimbia kabisa. Yaani natokea dirishani naenda nje. Sisomi kabisa mimi Kiingereza. Mimi Kiswahili mwanangu na hao methali ndio mambo yangu. Kwa hiyo kuhusu hili swali, msubiri babako atakusaidia kujibu hili swali. Sawa mwanangu?
Hapa je? Yaani bora hata ningesoma jamani. Mwanangu mimi sijasoma Kiingereza, mimi sikijui. Yaani hapo msubiri dada. Sawa.
Wa sister. Imekuwaje mbona umekaa kinyonge kama hivi?
Mimi ndo naitwa Panda, kigogo wa vigogo, mfalme wa wafalme, mwamba wa miamba. Nadhani unanifahamu vizuri.
Jogoo la Jiji.
Mzee Panda, hem, toa porojo zako hapa. Aliyekwambia mimi nimemchukua mjukuu wako nani?
Mimi ndo Panda, huwa sipitwi na kitu chochote kilichokuwa chini ya jua. Naujua ukweli mwanzo mpaka mwisho, na ndio maana nimekuja kwako.
Mzee Panda, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mpelembe wa zamani unayemjua wewe si wa sasa. Mpelembe huyu wa kidigitali. Sijui tumeelewana kijana wangu. Tena ni afadhali ulivyokuja kawaida, lakini ungesubutu kuja kama unavyokujaga hapa usingepaona.
Hapana kaka, nimemkumbuka tu mtoto wangu.
Dadangu. Yaani kukaa kinyonge hiyo haileti maana, sawa? Yaani unyonge ujao. Yaani wewe unafanya unanitia uchuru ile dogo.
Ni kweli kaka. Hivi umemwona mtoto?
Sikufanikiwa kumuona, lakini ndo nipo kwenye harakati hizo kwa sababu nimeingia vijiji vya kati hapa sikubahatika kumuona, lakini leo ni kwa ratiba niende vijiji vya mbali kidogo ili nikamtafute.
Unajua kaka, kijani ndo kila kitu kwangu. Kijani ndo maisha yangu. Siwezi kuishi mimi bila kijani. Naomba kakangu jitahidi sana umtafute kijani.
Nalijua hilo dadangu. Na uchungu ambao unaopitia yeye ndio uchungu ambao napitia mimi pia. Vipi kwanza? Mwamu yupo?
Ametoka ameenda kumtafuta kijani.
Basi sawa. Mimi pia nitatoka hapa leo nitaenda jaribu kumtafuta. Lakini usikae kinyonge kama hivyo bwana, unanitia uchuru dogo ule. Dogo hajakufa yule, yani yupo hai. Isipokuwa kwenye vipengele fulani tu, labda sisi tuseme utoto sio nini. Lakini yupo bwana dada, usiwe kinyonge sawa? Tulia, relax dada.
Pelembe, nimehisi ujio wako toka nikiwa ndani. Shida nini mkuu wangu?
Hivi Janeti, ni kitu gani ambacho unanitafuta wewe mtoto?
Nikutafute mimi? Naanzia wapi kukutafuta wewe?
Mimi nimekupa kazi ya kumtafuta Jogoo, lakini cha ajabu Janeti, unataka kumtorosha mdogo wako.
Mimi nimtoroshe Shunu?
Jogoo la Jiji.
Naanzaje na ikiwa sijamalizana naye?
Janeti, unaniona mimi punguani sina akili, si ndio? Mimi akili zangu hazifanyi kazi, au sio? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu. Huyo Shunu mdogo wako ambaye ulitaka kumtorosha, nimewachengesha chengesha, wamejikuta wanafikia kwangu.
Kwa hiyo kumbe Shunu alitaka kutoroka.
Hapa naongea Kiswahili au naongea lugha gani ambayo wewe hunielewi? Huyo mdogo wako nakwambia alitaka kutoroka.
Habari ya saizi? Kweli. Mjomba, nimehangaika sana. Nimeenda kule kwenye nyumba yako ile hora, nikasema kabisa mjomba wangu fika nitamkuta huku kwenye mji wake huu mwingine. Mimi mjomba nina shida.
Shida yako naijua, ila unakumbuka ulivyokuja hapo ulinijibu nini? Na uliniona mimi punguani nilipokushauri nikupe kinga wewe pamoja na familia yako. Naona leo hii umeona umuhimu wangu. Na Waswahili wanakwambia usidharau leo, Ukiwa kesho yako huijui. Naona umeona muhimu wangu na ndio maana umeamua kuja hapa.
Sasa mjomba, kama unamfahamu mwanangu alipo, basi naomba nielekeze nikamchukue, kwa sababu hata mke wangu hana amani.
Sasa nataka tu nikwambie kitu kimoja. Ninamhitaji Jogoo arudi tena kwa wakati. La sivyo Janeti, tutaonana wabaya.
Lakini mkuu wangu, mimi nilikuwa sijampanga yeye kutoroka, yeye mwenyewe na akili zake za kipuuzi yule mtoto.
Sasa Janeti, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tena kitakuwa faida kwako na kwenye maisha yako. Ninakupa siku 7. Siku 7 nahitaji Jogoo arudi. La sivyo Jogoo wangu asipopatikana, ama zako ama zangu, maisha yako yako kiganjani kwangu.
Tumefikia huko mkuu. Kwa hiyo huyu Shunu ananitafuta nini mimi? Hivi anajua ananipa shida kiasi gani? Na alikuwa anatoroka na nani? Na nani aliyompa mawazo hayo? Oh! Kwa hiyo Shunu umeamua kucheza na mimi, si ndio? Sasa utachagua tunacheza ngoma gani? Pumbavu.
Familia mzima tunateseka. Mjomba, tafadhali nakuomba. Naomba unielekeze umbali wowote wa gharama yoyote, mimi nitamfuata mwanangu.
Naitwa Panda. Huwa sipitwi na kitu chochote. Na tatizo lako wewe nalijua. Kijani amepotea. Na sehemu alipo mimi napajua. Kwa hiyo nakuomba ili swala naomba uniachie mimi. Na nafanya haya yote ni kwa sababu ya Kijani. Mjukuu wangu mimi ni mdogo, hajui lolote. La sivyo hili jambo ungelibeba mwenyewe. Hata kama nikikuelekeza haitosaidia chochote. Maana sehemu alipo utapoenda utaenda kuongeza tena matatizo. Na ndio maana nikakwambia hili swala niachie mimi. Unaweza ukaenda.
Nakwambiaje Shunu? Urudi huko huko ulipoenda kumuuza kuku. Nimekwambia nataka hapa kuku wangu na sikutaki wewe. Njoo na kuku wangu ili tuweze kuongea lugha moja. Si unanisikiliza? Mimi mwenzako kucheza na wewe, sasa unataka kucheza na mimi? Mimi kucheza nawe naweza. Eh? Chagua basi, unacheza nini, singeli ama piano? Eh? Kuchikuchi otae? Zote mimi naziweza chizi wewe. Naomba nikuulize swali moja. Ulitaka kutoroka uende wapi?
Kutafuta kuku.
Kutafuta kuku wapi? Wewe unataka kutoroka na mwenzio wewe?
Mke wangu, si unapaswa unisikilize kwanza? Nisikilize kwanza basi.
Nikusikilize nini?
Sasa unashindaje kunielewa? Nimekwambia kabisa kwamba mjomba sio muhusika, isipokuwa yeye ndiye ana fununu za kujua mtoto yuko wapi. Hiko ndo namaanisha mimi. Sasa wewe unatoka kupu kupu unasema unaondoka kwako unaenda kufanya nini?
Yaani uniambie kabisa si mjomba wako anamfahamu mtoto alipo, afu unaniambia nikuelewe na kuelewa nini? Yaani wewe ufikirii kabisa mjomba wako matendo yake anayofanya. Kule alikokaa kule kajitenga yuko peke yake kijijini huko. Hataji huku ana matatizo gani? Yaani ana mambo ya ajabu ajabu anayafanya. Fulani anakuja kukwambia si mtoto anamfahamu. Wewe unamsikiliza tu eti sijui hivi hivi hivi. Sasa nisikilize. Anayefumwa na mzigo ndo alioiba. Mimi nachotambua mtoto wangu anaye yeye. Kwa nini yeye amjui alipo? Kakaangu anapita kumtafuta mtoto. Wewe umepita kumtafuta, mimi napita kumtafuta. Sisi sote tujamuona, yeye anamuonaje onaje?
Mke wangu unanielewa vibaya.
Huyo mwenzio ni nani? Una ndugu wewe zaidi yangu? Eh? Labda uniambie labda una ndugu mwingine zaidi yangu. Nakuuliza wewe. Eh? Sasa nisikilize Shunu. Sasa hivi uende huko huko uniletee hapa kuku tu. Na mwenzako mimi nina jicho la pili. Najua unafanya nini, upo wapi, upo na nani. Sijui umenielewa? Sasa hivi mnaenda kaniletee kuku.
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji, Ojaga jaga, Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji.
Etio anamwita
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji,
Jogoo,
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji.
Nisikilize nikwambie, yule ni mjomba wangu mimi. Pia ni mzazi kwa upande wako, na kama angekuwa wa kike basi angekuwa mama mkweo. Na jinsi unavyoondoka hivi inamaanisha unaenda kuzoa jambo lingine na utaenda kuongea mambo ambayo hayapo na itakuwa sio heshima. Sasa nisikilize hivi. Nimekwambia kwamba mjomba yeye sio muhusika anayejua mtoto yuko sehemu fulani, ila ana fununu ya kutaka kujua, na hili jambo kasema nimwachie yeye, na anapambana kwa sababu ni mjukuu wake. Sijui umenielewa vizuri. Sasa ninachokuomba mimi mke wangu, twende tukakae ndani tujadili vizuri, tuone jinsi gani ya kumwingia mjomba na sio vinginevyo.
Wewe hujui mimi maumivu gani nilipitia wakati namjifungua yule mtoto. Sasa nachokuambia mimi siwezi nikatulia hapa wakati mwanangu simjui alipo. Natoka hapa naenda kwa mjomba wako, ataenda kunikabidhi mtoto wangu. Na ukiniona nimerudi hapa, jua kabisa narudi hapa na mtoto wangu.
Udugu, inamaanisha dada yako msimamo wako pale pale?
Ndio shoga yangu. Na mbaya zaidi, amesema nisirudi bila yule kuku.
Shoga yangu, natamani sana kukusaidia, lakini kwa msukosuko unaotukuta, yani mpaka naogopa.
Mbaya zaidi, dada ya safari naijua.
Kajua? Kajua juaje? Kwa hiyo tunafanyaje?
Shoga yangu hata sijui na kusema nisaidiaje.
Sasa mimi hapa ninachokiwaza, tukanunue kuku mwingine tumpelekee.
Kuku mwingine?
Kulikoni shangazi?
Hakuna hata cha salamu hapa. Namtaka mtoto wangu.
Mtoto wako?
Kwani mtoto wangu mjui? Namtaka mtoto wangu. Wewe si ndio unaye mwanangu? Kwa sababu ndio unamjua alipo. Namhitaji mwanangu.
Shangazi, mimi nimchukue mwana wewe? Unalitambua kuwa mwana wewe mimi damu yangu?
Damu yako. Umemzaa wewe yule. Kwanza ulizani ukitoka kule ukija huku mimi nitakuwa sipajui hapa. Wewe una mtoto wangu. Kwa nini usije naye nyumbani? Yaani mtoto unamfahamu alipo, alafu useme tu ninamfahamu alipo uje naye nyumbani. Wewe ndio unaye mtoto wangu. Sisi sote tumemtafuta hatujamuona, mjomba wake, baba yake hadi mama yake ambaye ndo mimi. Hatujamuona. Wewe umemuonaje onaje? Wewe unaye mtoto wangu, namtaka mtoto wangu. Siogopi huo uchawi wako, siogopi hayo majini yako kwa taarifa yako. Ninachokitaka hapa ni mtoto wangu.
Naona sasa sikio linataka limzidi kichwa. Si ndio eh? Unataka uone upande wangu wa pili eh?
Sio kukuvunjia adabu tu. Tena nitakupiga hadi makofi.
Yaani wewe unipige mimi makofi?
Mimi hapa kilichonileta hapa namtaka mtoto wangu. Tena usinitishe, sikuogopi. Nakwambia kabisa sikuogopi. So unitishe ufikirie labda nitakuogopa. Kama wewe mchawi mwenyewe na mikoba yetu kwetu.
Lakini unakumbuka dada alisema kuko na alama.
Yaani wewe naye wewe ukui. Hiyo ni mikwala tu ya watu wazima udugu. Hivi tunaenda tunanunua kuku mwingine tunampelekea, hataweza kumjua. Mimi ndo nakwambia nisikilize mimi. Hawezi akamjua. Wewe unafikiri mimi nitakusaidiaje kama hilo likishindikana? Mimi sina tena msaada mwingine wowote.
Sasa shoga yangu nakusikiliza.
Ngoja basi nikachukue.